Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Mtazamaji, sasa taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari ni kuhusiana na kukamatwa kwa yule ambaye aliyekuwa waziri wa michezo, namzungumzia Rashid Echesa, na ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba Echesa ameweza kukamatwa baada ya kupatikana tuhuma za kuweza kutumia mitandao kwa njia ambayo si nzuri na pia kuweza kulaghai baadhi ya watu. Na kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Rashid Echesa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga, na ambapo sasa wale ambao ni mawakili upande wa Rashid Echesa wanataka aweze kuachiliwa, na taarifa zingine zinaeleza kwamba Echesa labda amezuiliwa kwa sababu kuna watu ambao ama wanasiasa ambao wanampiga vita kuhusiana na shughuli zake. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa yule ambaye ni gavana wa Kakamega, namzungumzia Mheshimiwa Fernandes Barasa, ameweza kulaumiwa, ambapo sasa wale ambao ni mashabiki wa Mheshimiwa Echesa wanamlaumu Gavana Fernandes Barasa. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Echesa amekamatwa kwa sababu ya misingi ya kisiasa ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?